Uondoke uache wenzako wanalia, unataka kumliza nani? Na uende mbinguni kwa kazi ipi uliyofanya? Tiketi tayari. Ukifika kule unaulizwa, hawaingii ovyo lile jiji. Tiketi iko wapi? Sisi tunaenda kupumzika. Nafikiri kitandani kwako. Haleluya! Ukapumzike kwa kazi gani? Hapa mimi naongea tu kukusogeza hapa karibu. Maana mwingine ulikuwa bado huko kwenye masengenyo, ndio unasogea sasa. Taratibu naachana na majungu. Endelea kusogea. Haleluya! Kwa akapumzike kwa kazi gani? Pengine ulikuwa unasengenya tu wenzako. Sisi au tupumzike sisi ukapumzike. Ni faraja, akapumzike. Sawa. Wakati watu wanasema ukapumzike, uende na kazi. Ukaonyeshe kazi. Sio wanakukaribisha mahali pazuri upumzike na kazi, matendo uliyoyafanya kwa Bwana hamna, utapata aibu za kukutosha. Ni sawa na mtu ambaye aliondoka kwenye familia akasafiri kwenda nchi za mbali, sijui alienda kutafuta maisha. Basi alipotoka huko amekaa sijui miaka 30, anarudi mikono mitupu. Akishafika pale basi anakaa tu kimakengeza kengeza, anasubiri alishwe. Usiende hivyo mbinguni, maana ndiko tulikotoka, tena huko ndiko tutakakorudi. Hauwezi kujua kama ndiko ulikotoka. Biblia inasema wewe ni roho ya Mungu, na siku ukifa